Hatimaye Young Africans wamerejea katika taswira yao mara baada ya kupata ushindi wa goli 3-0 mbele ya Geita Gold, wachimba dhahabu hawa kule Geita. Lakini mtangazaji aliyekuwa leo katika field ni Hassan Ahmed Mvula, bila shaka yuko hapa, karibu tumsikie namna ambavyo ametangaza goli la Pacome, Maxi Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki. Atueleze tu surprise ya Yanga kurejea kwenye fomu yao, lakini pia nini ambacho kimemfurahisha katika goli tatu ambazo zimefungwa, lakini wapi ameona Geita waliteleza siku ya leo. Karibu Hassan Ahmed Mvula, karibu ndugu yangu.
Naam, asante sana. Na nilitaraji matokeo haya Yanga wangekuwa nayo kwa sababu kwa namna ambavyo mchezo umeanza tangu mwanzo, ilikuwa ni ngumu kwa Geita kuweza kuipenya ngome ya Yanga, hususan Geita walikuwa wazuri katika, Yanga walikuwa wazuri katika safu ya kiungo, na hii inaonyesha dhahiri kwamba mwalimu wa timu ya Yanga alibaini makosa yaliyojitokeza katika mchezo uliopita dhidi ya Ihefu. Na unapocheza na hizi timu kubwa Simba au Yanga, unatakiwa uwe makini sana katika safu yako ya ulinzi, isifanye makosa yasiyokuwa ya lazima. Na tumeshuhudia namna ambavyo bao la Yanga lilivyotengenezwa lile la kwanza, kwa maana ya Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji wenye akili nyingi, ameweza walinzi wale wa timu ya Geita inawezekana walikata tamaa kujua mpira labda utatoka, na Aziz Ki ni mmoja kati ya watu wenye matumizi mazuri ya akili, pia hawakukata tamaa. Lakini hata aina ya goli lenyewe lilivyofungwa, Pacome Zouzoua ni mtu ambaye hakutarajia yule mlinda mlango kama pale alipo Pacome angeweza kupiga shuti na mpira ukaingia ndani ya nyavu, na hilo ndio bao la kwanza nilivyoliona. Lakini kwa upande wa bao la pili ni lilitokana na mwendelezo wa bao la kwanza. Makosa yale yale waliyofanya wale walinzi wa timu ya Geita ndio yale yale yamewagharimu, na hata aina ya ufungaji wa lile bao umeona kabisa walinzi walijichanganya. Aziz Ki kwenye nafasi kama ile, na yale ndo maamuzi yanayokuwa nayo. Tukilizungumzia bao la tatu ni vile vile makosa ya walinzi. Bwana mdogo Samuel Onditi ameshindwa kuwa makini na kujiamini alipokuwa na mpira. Mudathiri Yahya Abasi ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wamekuwa na mwendelezo mzuri tangu hata msimu uliopita. Ameweza kuisaidia Yanga katika mashindano ya kombe la shirikisho. Ameweza kutumia fursa ile na imekuwa ni nafasi kwa Yanga. Niseme tu alistahili kupata ushindi katika dakika zote 90.
Walifanikiwa wapi hasa zaidi mbele ya Geita Gold ambao miaka ya nyuma kidogo au misimu ya nyuma walipokuwa kutana kulikuwa kuna ushindani na upinzani mkubwa kidogo?
Pamoja na ushindani uliokuwa nao wale Geita, lakini leo wanacheza kwa mara ya tano katika mfululizo wa michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na wamecheza mara mbili katika Azam Sports Federation. Mara zote hizo Yanga anaibuka na ushindi. Na kwa mujibu wa kumbukumbu zangu ni kwamba upinzani wa Geita unakuja tu kwenye kombe la shirikisho, na hii ndio tuliweza kushuhudia mvutano, msuguano wa mechi ya kwanza walitoka sare wakaja kutoana kwenye matuta, na hata mechi ya pili iliwalazimu Yanga wasubiri mpaka dakika ya 90 waweze kupata bao. Kwa maana hiyo niseme tu kwamba takwimu zimeibeba Yanga na mwendelezo wa takwimu ndio unaonyesha hivyo.
Ulivyotangaza magoli matatu ya Young Africans, lipi lilikuwa ni goli ambalo hukutarajia lingefungwa siku ya leo na namna ambavyo lilitangaza, na ningependa kusikia?
Bao la Pacome Zouzoua ni bao ambalo hata mtangazaji unabidi uwe makini kujua kwamba inawezekana likawa bao, kwa sababu mpira wote ambao unaopigwa mlinda mlango anauona, inakuwa ngumu sana kwa mtangazaji kuweza kujiandaa kutangaza goli. Mtangazaji anakuwa yuko kwenye nafasi nzuri ya kutangaza goli shambulizi linapoanzia nyuma. Lakini kwa staili ya mabao yale yalivyofungwa, umeona bao la Max, ilikuwa najua kabisa mimi na hata mtazamaji anajua lile ni goli, linakwenda kuwa goli. Lakini goli la kwanza na la pili ni mabao ambayo mtangazaji anapaswa awe makini na kwamba lolote kwenye 18 hali inaweza ikawa vile.
Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji wa aina gani kwako? Leo amefunga goli lakini pia ametoa assist ya goli la pili.
Ni aina ya wachezaji wasiotabirika na mwenye matumizi mazuri ya miguu yake yote miwili, kulia na kushoto. Yaani anapokuwa na mpira anajua kuficha na inakuwa ni ngumu kujua ni wakati gani sahihi kwake kutumia mguu gani.
Umefurahishwa na performance ya Young Africans siku ya leo mara baada ya kurejea kutoka kwenye mchezo ambao walipoteza dhidi ya Ihefu?
Kiwango ni kizuri na tumeishuhudia ile Yanga ambayo kwa michezo mitano ya Yanga ukiondoa ule wa Ihefu, tumeushuhudia kasi yao ile ile ya michezo ile miwili ya mwanzo, watatu na wanne.
Nikushukuru sana.
Asante sana.